Mambo vipi Tanzania, karibu tena katika kipindi chako cha Guess What ambacho kinapatikana hapa Exodus TV. Na kumbuka Guess What tunakuletea matukio ambayo yapo katika mitandao ya kijamii na umbea wote ambao wewe umeukosa. Kwa hiyo cha kufanya tuwe pamoja na mimi ni Brown Green. Tuende katika mapumziko mafupi alafu tukirudi tutajua yale ambayo yametokea. Usiondoke. Ya, habari namba 1 ambayo nimekuletea leo ni kuhusu nyimbo mpya ya Alikiba ambayo imemake headline sana katika mitandao ya kijamii na pia watu wengi wameizungumzia. Unajua kwa nini? Ndani ya siku 4 imechukua zaidi ya viewers milioni 2. Na toka ambapo mimi nimeingia na kuangalia na nikaingia studio ni viewers milioni 2,265,690. I say Alikiba ameua na amevunja sana. Unajua kwa nini watu wengi wamemzungumzia, na hasa Mohamed Dewji, yani yule mkurugenzi wa Mo Enterprise, amezungumzia pia kwa kumpa hongera Alikiba. Na mimi shout out kwako Alikiba, umefanya kitu kikubwa na ulikuwa kimya, lakini umetulekea kile kitu ambacho sisi pia tumekitegemea. Sawa eh? Mambo hayo ndio yanahitajika kwa wasanii wote ambao wapo Tanzania ili waonyeshe Tanzania kwamba tuna watu wengine wanafanya kazi, au vipi? Sawa. Tuende katika habari namba 2 ambayo ni kubwa zaidi. Unajua ikoje? Nyimbo ya Alikiba iliyotoka sasa hivi Excuse Me imewashika watu wengi sana, si ndio? Lakini pia kuna nyimbo ambayo pia ilitokea Diamond alitoa baada ya masaa machache pia baada ya Alikiba kuitoa. Kama hujawahi kuipata hiyo habari basi nikusogezee. Unajua ilikuwaje? Watu wengi walidisi kwamba Diamond anafanya hivi kutafuta kiki labda kwa watu wengine ili yeye mwenyewe apewe kipaumbele, lakini sivyo. Lakini baada ya kuonekana Alikiba kupata matokeo makubwa hivyo, hata msanii Lulu Elizabeth Michael alitoa tweet yake katika mtandao wa Twitter kwa kusema kwamba hizi figisu figisu au mtu akifanya kitu kibaya ili kumponda mwenzake siku zote hakidumu. Kwa sababu gani? Picha inayopita hapo mbele yako inaonyesha kile kitu ambacho Lulu alikifanya na ambacho hata wewe pia kama ukikifikiria zaidi hakionekani kwamba ni fumbo kwa mtu fulani, ila ukiweza kuangalia au kiguess what happened unaweza ukafikiria kile ambacho mimi nimekuambia mara moja. Au unasemaje? Una maoni gani kuhusu hii comment ya Lulu ambayo ameisema au kuhusu hili bifu ambalo linaendelea kati ya Alikiba na Diamond? Wewe unasemaje? Hebu dondosha comment yako hapo katika YouTube channel na pia like ya Facebook, utuambie kitu gani wewe unahisi kutokana na hili bifu. Yep, tuko pamoja eh? Ndio. Tuende habari ya pili, habari ya tatu. Ya, habari ya tatu ni kuhusu star wa movie Wema Sepetu. Ya, ilikuwa ni kama alikuwa kimya kwa muda fulani, lakini kama ni mfuatiliaji sana katika mitandao ya kijamii hasa Instagram, Wema Sepetu alikuwa ameweka baadhi ya picha kwamba zimebaki siku 3, zimebaki siku 4 au 5. Unajua kilikuwa kinatokea nini? Ni uzinduzi wa movie yake mpya inaitwa Heaven Sent ambayo ilifanyika pale Mlimani City, si ndio? Na baadhi ya mastaa walifika pia kuonyesha ushirikiano wao kwa Wema Sepetu. Na baadhi ya wasanii hao ni Idris Sultan. Na unajua Wema Sepetu na Idris walikuwa kama wameweka bumps kidogo katika mahusiano. Kama uliangalia kipindi kilichopita cha Guess What, tulizungumzia hicho kitu. Lakini Idris alikuwepo, wasanii kama Petimani alikuwepo, unajua na Aunty Ezekiel alikuwepo, na watu wengi sana walikuwepo, wasanii mbalimbali. Kwa hiyo Wema Sepetu ameonyesha kwamba katika game hili la filamu bado yupo. Tumtegemee au tutegemee mengi. Unataka Wema Sepetu afanye nini? Afanye nini Wema Sepetu? Dondosha like au comment yako hapa tujue chochote ambacho unawaza kuhusu Wema Sepetu. Tuko pamoja eh? Ya, tuende katika habari nyingine ambayo ni habari ya 4. Ya, mitandaoni kumechafuka. Unajua katika tukizungumzia nyimbo ya Alikiba, kwa sababu nilipa pumzi kidogo tukizungumzia hiyo nyimbo, mkuu wa mkoa Mheshimiwa Paul Makonda alimsifu pia Alikiba kutokana na nyimbo yake hiyo. Unajua alisemaje? Alisema kwamba ni kazi nzuri ambayo mwenyewe ameiheshimu. Lakini alishauri kwamba bifu kati ya Alikiba na Diamond liendelee kwa sababu linatokeza ushindani. Mkuu amekubali hicho kitu. Kwa hiyo hakuna pressure. Lakini bifu hilo lisivuke mipaka au desturi za Kitanzania. Na mimi nimekubaliana na hilo kwa sababu watu ambao wanafanya kitu kwa sababu ya faida ni beta kuliko kufanya kitu kwa sababu ya hasara. Na ndiko ambacho Paul Makonda alikuwa akimaanisha. Mimi pia ninamuunga mkono kwa sababu ili bifu kama linaendelea kwa sababu ya kazi, acha liendelee. Lakini kama linaendelea kwa sababu tu ya kutafutiana sifa mbaya, livunjike. Una maoni gani? Weka comment yako pia hapo chini tujue kama tuko pamoja katika hili. Okay, habari ya tano ambayo nimekuandalia katika siku ya leo ni nje, na ukikumbuka katika nchi ya Marekani kulikuwa na tuzo, na tuzo ni ya Video Music Award. Unajua ilikuwaje? Msanii Kendrick Lamar Amechukua tuzo 6, kitu ambacho kimemake headlines sana katika mitandao ya kijamii na mambo na sehemu nyingine au website nyingine za nchi ya Marekani. Na tuzo hizo zimeenda katika nyimbo yake moja ya Humble. Hii nyimbo inaonekana alifanya kitu kizuri zaidi kwa sababu amechukua tuzo 6 kutokana na nyimbo hiyo. Unajua tuzo hizo ni tuzo gani? Moja ni tuzo ya Video of the Year, Best of Hip Hop, Best Cinematography, Best Direction, Best Art Direction na Best Visual Effect. Saluti kwako Kendrick Lamar kwa sababu umeweka heshima kwa pia wasanii wengine pia walikuwepo katika tuzo hizo. Ya ukiona wakina Nicki Minaj, wakina DJ Khaled pamoja na mtoto wake walikuwepo pia kuonyesha respect katika tuzo hizo, kwa sababu ni tuzo kubwa ambazo zinapatikana Marekani. Sawa eh? Ya, una maoni gani? Unampa nini neno gani Kendrick Lamar? Dondosha comment hapa chini tujue tunafanya nini au tunamwambia nini kuhusu tuzo zake. Sawa eh? Twende mapumziko, afu tukirudi tutakuletea kero ya wiki au kero ambazo zinasumbua sana katika mitandao ya kijamii. Yep, karibu katika kero ya wiki hii. Unajua guess what, tunakuletea hichi kipindi au hiki kipengele cha kero ili ujue jinsi gani watu wanakereka sana katika mitandao ya kijamii. Kero ya siku ya leo ni kuhusu watu wanapenda sana kuposti, sawa? Unaposti kitu ambacho kinaeleweka jamani. Lakini kuna watu wengine wanaposti picha za maiti, anaposti picha za ajali, anaposti labda mtu fulani labda tuseme yuko katika situation ambayo mwenyewe ukiangalia mara mbili hutaipenda. Yaani picha za kutisha. I say zinakera sana hizo picha. Alafu mbaya zaidi mtu anakuambia like kama unajali, sijui share kama unapenda, sijui type amen. Vitu kama hivyo katika mitandao ya kijamii imekuwa kero. Kwa sababu picha nyingine hazipendezi. Kwa sababu hamna mtu anapenda kuona picha ya mtu aliyekufa jamani. Sawa? Shukrani wewe ambaye tumeungana pamoja katika kipindi hiki kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Unajua nini? Mambo mengi nahisi umejifunza kutoka katika kipindi chako cha Guess What. Yatakayotokea mengi katika mitandao ya kijamii tutakujuza hapa hapa Exodus TV. Cha kufanya wewe ni ku like na kusubscribe channel zetu ambazo zinapatikana YouTube na pia page yetu ambayo ipo Facebook. Mimi ni Brown Green. Una lolote, una jambo lolote la kuniambia, namba 0656146795, tutakuwa pamoja.